Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Nikipata andiko Mungu alitoa ahadi kuleta uokozi au we.
Katoa. Katoa nalo.
Kwanza hilo andiko la Yohana sitaki kujadili kwa sababu nimeona huyu ndugu yetu ni mtu ambaye is a very innocent person. Kwa sababu hili andiko nikimwambia lithibitishe kwa mwandishi mwingine, kwa sababu andiko unalolipata katika Mathayo au Luka au Yohana au Marko linaweza kutoshea, lakini hili andiko halina mashiko. Ni Yohana anasema uliwezi kulinukuu mahali pengine.
Wapi Mungu alitoa ahadi?
Alitoa ahadi kulete mwokozi, kwa sababu ahadi ya Mungu tunaona ametoa ahadi kupitia Daudi atalete mwokozi kwa Israeli, yani Yesu.
Tumsomee aliziki.
Soboto.
Wacha tukusomee uridhike.
Unajua huyu anakuja na imani ya kanisa, anataka awapatie Waislamu. Waislamu hawaendi hivyo. Hata
Ona cheza na huyu anajua mpaka mpango ya Mungu huyu.
subutu.
Mpango wa Mungu ulikuwa iende hivi ikaharibika hivi ikakuja hivi.
Alikuweko na Mungu akipanga
Akalete. Nafikiri alikuwa hapo akiangalia.
na telescope.
Sasa anaruka hata hajasema hivyo.
Hebu soma andiko lake, ahadi ya Mungu kulete mwokozi kwa watu wote.
3:16. Si ndio hii? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Merci. Unaona sasa?
Si mimi nakufasiria Kiswahili kwa
Sitaki unifasirie, nimekuuliza nini?
unaona hapo unaanza kukimbia sasa.
Mimi sikimbii.
Unaanza kukimbia, ulisema hapo unaanza kukimbia, unaanza kuleta
Si nimesimama hapa. Merci. Waislamu kati ya mimi na huyu, hebu Wakristo wangapi wako hapa? Wacha niulize Wakristo. Wakristo najua ni watu wa kweli. Wakristo wainue mkono. Wakristo wangapi wako hapa? Wainue mkono. 1, 2, 3, 4. Naombeni tu. Wewe mpe Mkristo mmoja huyo nyuma mic.
hapo unaanza kukimbia.
Sikimbii, mic ni yako na ndugu yangu chukua mic. Mzee wangu habari.
Salama.
Mimi nataka tuwe mkweli. Kati ya mimi na huyu bana nani anakimbia? Sema kuwa tu mkweli na Mungu ni shahidi. Maana nikiuliza Waislamu mtasema Waislamu wanapendelea mwalimu wao.
Okay, mimi kwangu vile nawasikiza mko tu sawa nyinyi wote, lakini sasa shida ni wewe msikizi na yeye akusikizi.
Mimi unaona na nyamaza nampa time. Na wewe sema tu kweli, kati ya mimi na huyu bwana nani anakimbia? Mimi nimetoa andiko ambalo Mungu mwenyewe anazungumza, anasema nimetoa ahadi kuwa nitalete mwokozi kwa wana wa si nimetoa, si ni andiko nimesoma ahadi, neno ahadi liko.
Waisraeli,
Akasema yeye hapana, Mungu alitoa ahadi kulete kwa watu wote. Nikamwomba hilo andiko. Hebu lisikize hili. Mwalimu wangu, nipigie 23 mzee wangu alisikie. Akuwe tu mwadilifu. 23. Ali, changamka.
23:23 tena Matendo ya Mitume.
Soma tu nimpe.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Isome vizuri. Mpe huyo mzee ako hapa. Kwa hivyo nimetoa ile andiko kuthibitisha kuna ahadi Mungu alifenyeje Waisraeli.
Israeli,
Imetaja ahadi ya nani?
Waisraeli wa Mwenyezi Mungu,
Ahadi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu kwa watu gani?
wa Waisraeli,
Kuwaletea mwokozi ambaye ni nani?
Yesu imesema.
Imesema haijasema? Huyu anasema ana andiko Mungu alitoa ahadi kulete mwokozi kwa watu wote. Ndio nikataka anipe. Wewe umelisikia?
Oh, nimekupata, nimekupata.
Umenipata pointi yako? Mpe huyu mwingine. Huyu haya, huyu rafiki yako. Mzee wangu habari.
Nzuri sana kabisa.
Mkristo, si ndio? Kati ya mimi na huyu bwana nani anakimbia?
Mimi siwezi.
Nasema kati ya mimi na huyu Merci nani anakimbia hoja?
Haya, hoja ni vile alijui hoja alijui
Eh? Halijui.
lakini ukielezwa utalijua.
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel. Umesikia swali langu?
Kabisa na nini.
Nimeuliza nini?
Haya, tuanze kuelezana wewe ukweli,
Nasema hivi,
tuanze kuelezana ukweli.
hatuelezani. Wewe nataka uwe shahidi, nataka uwe hakimu.
Siwezi kuwa shahidi, mimi nakuwa shahidi wa Mungu. Nakuwa shahidi ya Mungu, sikui shahidi yako wewe mimi, hapana,
Basi kuwa hakimu.
hakuna, siwezi. Shahidi ya Mungu.
Huwezi kuwa hakimu.
Uliza swali, wacha maneno mingi.
Mimi nakuwa shahidi wa Mungu.
Wewe dini gani?
Usiniulize dini, ni shahidi wa Mungu.
Asome achukua mic.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sasa? Niulize swali.
Simekuuliza wewe dini gani?
Hakuna dini mimi siko kwa dini. Mimi ni shahidi wa Mungu.
Wewe ni shahidi wa Mungu.
Ndio.
Kwa andiko gani wewe ni shahidi wa Mungu?
Wacha andiko. Wewe niulize swali.
Ah, basi mpe hoyo. Si ndio hiyo nakuuliza?
Niulize swali. Na nikikuuliza katika Korani utaniambia wewe ni shahidi wa nani?
Wajackoyah.
Wajackoyah?
Wajackoyah.
Ah, sawa. Basi acha, imetosha. Mpeni mic Merci. Ako wapi Yakubu? Yakubu ako wapi? Kulikuwa na mada ya Ismail. Hajaingia?
No.
Nimeuliza ukasema ahadi ni jambo ambalo mtu anaahidi au Mungu anaahidi na analitekeleza. Na mimi nimetoa andiko linaloonyesha wazi ahadi, kuna Mungu ahadi aliyetoa kuwaletea Waisraeli mwokozi, yaani nani?
Analitekeleza ndio Yesu Kristo. Mimi sijakataa hiyo andiko
Sijasema umekata. Wewe ukakuja ukasema kuna ahadi ingine ya Mungu aliahidi kuleta mwokozi kwa watu,
kwa ulimwengu mzima.
ndio tunataka sasa.
Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa ahadi. Lakini tukianza mimi nakujibu vyote kwa urahisi, lakini kwa maandiko mzee.
Yohana 1:14 alikuja kwa walio wake hamkupokea. Hapo hakuna upenyo. 1:14. Ndio kazi yangu kusoma maisi. 1:14. Ndio si ndio hiyo nasoma. 14. 1:11. Wajackoyah anaitisha tu maiki, dini hana, hajui. Alikuja kwake.
Wewe ni shahidi wa Mungu, muachie. Inasemanga hivi, polisi na helicopter searching for marijuana.
Oh, Jehovah Witness. Wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Hiyo inafasiria mpaka hiyo andiko hiyo ulitoa kuleta sababu ya Israeli. Ni kweli kwenye mpango na si, mzee wangu si unipe time nikufasirie.
Mimi nitakupa nafasi. Lakini wewe unanisingizia na ni Biblia. Sema Biblia inasema. Wewe ukinipatia mimi unanisingizia.
Andiko ile okay, Biblia. Hiyo andiko ya Biblia ndio.
Ndio sasa hiyo lugha safi.
Hiyo andiko ya Biblia. Sawa sawa.
Lugha safi kabisa.
Okay.
Endelea.
Andiko ya Biblia ile ulileta sijaikataa, iko vizuri. Alikuja sababu ya kuokoa kwanza Israeli, lakini Israeli ilimkataa. Ndio andiko hili nimetoka kuleta. Alikuja kwa wake, wake wakamkataa, na wakati walimkataa akawapa watu wote fursa, akawapa watu wote opportunity ya kusema ukimpokea, ukimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anafanya wewe, anakufanya wewe unakuwa mtoto wa Mungu. Ndio andiko nimetoka kufanya nini? Kuleta hapa
Mimi sijauliza nyinyi ni watoto wa nani. Nimeuliza swali ndogo. Ahadi ya Mungu ilikuwa gani? Ahadi, kuna kitu kinachoitwa ahadi.
ahadi.
Ahadi ni jambo nzito, na Mungu akitoa ahadi, Mungu sio kigeugeu. Tunakubaliana mimi na wewe?
Mungu sio kigeugeu, lakini mimi naona ni kama unajikaza usinisikie, unajikaza.
Very good. Useme lakini, useme lakini. Mimi nakusikiza. Hebu nikuulize, kati ya Mungu na Yesu nani mkubwa?
Ni Mungu ndio mkuu, ndio.
Mungu ni mkubwa. Mungu anatoa nini? Kati ya Mungu na Yesu nani mkubwa? Ukaniambia Yesu. Nikakuuliza kati ya wewe na Mungu tuamini nani? Ukaniambia Mungu. Au sio maneno uliyosema? Jadala ingine iko huko inauma hii. Merci. Merci mic ya kwako. Merci.
Ni kama unajikaza usinisikie, usinisikilize.
Ninakusikiza vizuri. Nijibu haya maswali mawili alafu nikusikize. Swali la kwanza nimekuuliza kati ya wewe na Mungu tuamini nani?
Mungu, Mungu.
Nikakuuliza kati ya Yesu na Mungu nani mkubwa?
O Mungu
Ukaniambia Mungu anatoa ahadi kuwaletea Waisraeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyofanya nini?
kama aliyofanyia hapo zamani, kama alivyoahidi, ndio.
Alivyoahidi. Mpe huyu andiko langu la mwisho 15:21 23.
15.
Mathayo. Usiende huko kwanza, usiende, nitaenda huko 10:23 nakuja. Nataka nimtoe taka asikie.
Mathayo 10:23.
Mathayo 15:21 23. Alafu nipigie 10:23 nimalize.
Mathayo 15, 21, 24.
15. Inasemaje?
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akatoka akaenda pande ya Sidon na Tiro, ambaye ni mipaka ya wale Waisraeli.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Tazama mwanamke wa Mkananayo wa mipaka ile.
akatokea akampatia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi. Mama Mkananayo ambaye sio Mwisraeli anakwenda kutafuta msaada kwa Bwana Yesu kwa sababu ya binti yake. Sikiza maneno.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ehe.
Inaendelea kusema, binti yangu amepagawa sana na pepo, wala yeye hakumjibu neno.
Ndio. Endelea mwalimu. Wala Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwomba wakisema,
mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
mwache huyu mama aende zake kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
mpe. Merci.
Ungeendelea andiko.
Nitaendelea. Mimi ndio nimetoa.
Andiko hiyo. Umeikata ndio.
Nimekwambia Biblia ninaijua off head. Ukiona ninatoa hapa naweza isoma.
Sasa unapokata
Ngoja, sijakata kitu, nimemaliza mstari wa 24. Ukitaka 25 tutaendelea.
Okay.
Kwa hivyo Yesu anamjibu yule mwanamke Mkananayo, anasema sikutumwa ila kwa
Kwa kondoo potevu wa Israeli.
kondoo waliepotea wa nyumba ya.
Israeli.
Anasema sikutumwa, hakutumwa na nani? Na Mungu. Kuendea kuokoa kondoo waliepotea wa nyumba
Mzee, zungumza, ongea.
ya Israeli.
Okay.
Maneno ya nani?
Maneno ya Yesu.
Ya Yesu.
Yesu.
Na pale katika Matendo maneno ya Mungu anatoa ahadi kuwaletea Waisraeli nani? Mpe amalize.
Mzee, wewe zungumza, usiulize unajua wewe zungumza.
23.
Leta pointi yako.
Namalizia hapo. 10, Mathayo 10:23 tumalizie hapo. Sitaki kubishana.
Kwa ukitoa andiko anasema endelea. Hata yeye akitoa hata huna shughuli nayo.
Hata sina, kwa sababu yeye inasema yule mama akaenda akampigia magoti akamwambia nisaidie, unema. Akamwambia mama nenda zako. Akaanza si vema kukitoa chakula cha watoto na kutupia mbwa.
Si vyema kutoa chakula cha watoto. Ama tufundishe chakula ni nini?
Huyo anajua tafsiri, anajua.